Warahmatullahi wabarakatuh.
الحمد لله، الحمد لله الذي لولاه ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلنا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون، أوصي نفسي وإياكم بما أمر الله في كتابه وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Watukufu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, nikihusia nafsi yangu kwanza pamoja na kuzusia nafsi zenu kushikamana na kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna za mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Maudhuuna, maudhui yetu ambayo kwamba tunaizungumzia daiman, tunaitaja ya kwamba bima yataallaqu bialami ljinni wa shaitani, tunachokizungumzia ni yale majambo ambayo yanafungamana na ulimwengu wa majini na shaitani. Hii ndiyo maudhui kuu. Walima, na ni kwa nini tumechukua dhamira hiyo? Kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam anasema, waman battaa bihi amaluhu lam yusri lahu nasabu, rawahu Muslim. Hadithi hii ni hadithi nambari 2699 kwenye kitabu cha Sahih Muslim. Mtume anasema man battaa bihi amaluhu, yule ambaye kwamba matendo yake ibada zake hazitomnufaisha, hazitokuwa na faida, lam yusri lahu nasabuhu, basi nasaba yake haiwezi msaidia kitu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Yaani, ikiwa sisi mmoja wetu atafika mbele ya Mwenyezi Mungu, swala yake imeharibika kwa sababu ya shirki, swala yake imeharibika kwa sababu ya viumbe hawa majini, mjomba wake akiwa ni imamu, mjomba wake akiwa ni mtume wetu Muhammad, mjomba wake baba yake akiwa ni Mtume Muhammad, hamsaidii kitu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndio maana tukasema tuzungumzie yale mashakili ambayo yanatokamana na ulimwengu huu wa majini na mashaitani, ili Waislamu waweze kuzichunga imani zao, waweze kuhifadhi akida zao, ibada zao ziweze kubalika mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hadithi hii fupi ya Mtume aliposema man battaa bihi amaluhu, yule ambaye matendo yake hayatomnufaisha, sadaka yake.
Chochote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mtume wetu Muhammad anamwambia binti yake Fatima, ya Fatima, i'mali, ewe Fatima, fanya bidii ya matendo, mche Allah tabaraka wa taala, fa inni la ughniki min Allahi shay'a, kwa sababu mimi sina msaada wowote kwako wewe mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sasa haya matendo aliyoambiwa Fatima yatende, ayatende chini ya mfumo upi? Ayatende chini ya imani ipi? Al-Allama Fauzan Saleh Al-Fauzan akasema, idha sahhat al-aqida, pindi imani ya Muislamu itakapokuwa sahihi, itakapokuwa imesafishwa juu ya mafundo ya uchawi na shirki, ikawa imani iko safi, sahhat a'malu muslim, sasa matendo ya Muislamu yanaanza kukubalika. Imani ikitengenezwa vizuri, la ilaha illa Allah ikawa iko safi juu ya ushirikina, matendo yako ama yangu sasa ndiyo kwa Allah yanaanza kupata jawabu la kukubalika. Lianna al-aqidata sahiha, kwa sababu imani iliyokuwa salama, tahmilu almuslimu ala al-a'mali saliha, kwanza inampatia wepesi Muislamu kuyatenda matendo mema. La ilaha illa Allah ikiwa haina shirki inakupa uwepesi wewe au mimi wa kumtii Allah tabaraka wa taala, unapata wepesi. Wallahi, itafika siku ya Jumatatu uone kwamba mimi bana, maadamu nyumbani leo hakuna kitu, acha nifunge kama alivyokuwa Mtume alayhi salatu wasalam. Mtume anasema akiulizwa nyumbani kwake leo kuna nini, akiambiwa leo hakuna kitu, anasema fa inni saim, mimi ninafunga. Hii inaashiria imani iliyosalimika. Lakini mimi na wewe leo tukiamka nyumbani hakuna kitu, afadhali tunywe maji, lakini hatufungi. Afadhali tushinde kunywa maji, lakini kusema mimi ninafunga, ah. Kwa hiyo anasema watuwajihu ila alkhair wal af'ali alhamida. Kisha hii la ilaha illallah ikishakuwa vizuri, inamwelekeza mtu kwenye matendo ya kheri. Akikaa fikira zake zinakuja njema pale kichwani, pale moyoni, anawaza kule msikitini ninapita nikaona balbu imezima haifanyi kazi, bila kuambiwa na imamu wala mtu asimame, anaingia kwa duka anachukua balbu analeta msikitini, anampa imamu. Ile imani iliyosalimika, anakaa anafikiria msikitini kwetu hakuna maji ya kunywa, ananunua ndoo ya mfereji, anabeba stuli yake, anaweka pale mlangoni na maji. Akipata senti anajaza, akipata senti anajaza, na vikombe vyake watu wanakunywa. Tunasema afdalu sadaqa saqyul ma, sadaka iliyokuwa bora ni kunywesha maji. Sasa fikra hizi haziji bure, zinakuja kwako ama kwangu kwa kutengeneza imani yako vizuri. Na imani ikifilisika, ikiharibika, daima unachokifikiria ni porojo, ni ushenzi. Basi unakaa unaona, mimi sasa sina nguvu, nikachange mimi hadi hana nguvu. Kwa hiyo yeye akatafute nguvu. Sasa nguvu hizi za mashaitani zinakusaidia nini? Hazina maana. Lakini Muislamu akishaamka imani yake imesalimika, anaona mimi leo naamka na saumu, anaona mimi leo na shilingi 100 hii nitaipeleka sadaka msikitini, anaona kwamba leo kuna haja nitembelee wagonjwa hata kama hakuna mtu wangu hospitalini. Muislamu nani ashawahi kusema mimi ninaenda hospitali kutembelea wagonjwa? Hakuna mtu wako, unaenda tu kwenye zile ward moja, kitanda baada ya kitanda, Muislamu na sio Muislamu, ukamuuliza hali yake, ukamtakia dua kwa Mwenyezi Mungu bila hata shilingi, dua tu. Nani ashakulifikiria hili siku moja tu? Ikiwa ugonjwa wetu binafsi wa familia hatuendi, itakuwa mgonjwa usiyemjua. Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu arda, salatu al-fajr, salatu al-fajr. Mtume baada ya sala anauliza, man minkum al-yawma, man minkum al-yawma asbaha saima, leo kati yenu nyinyi hapa masahaba zangu ni nani ameamka na saumu? As-Siddiq anasema ana ya Rasulullah, mimi nimeamka na nimefunga. Mtume anauliza tena, man minkum al-yawma zara maridan, ni nani kati yenu leo ametembelea mgonjwa? Ni salatu al-fajr hiyo, si adhuhuri. Ukasema una time, umetoka usingizini unaulizwa maswali haya. Abubakar Siddiq anasema ana ya Rasulullah, mimi natembelea mgonjwa. Man minkum shayya janaza, ni nani leo hii salatu al-fajri ametanguliza jeneza kupeleka maziarani kuzikwa? Abubakar Siddiq anasema ana ya Rasulullah. Ya ngapi hiyo? Jambo la tatu, eh? Sio tumelala, si ndio? Nani? Mtume anauliza man minkum al-yawma, ni nani kati yenu hii leo qama bil-layl, amesimama usiku. Abubakar anamwambia Mtume, ana ya Rasulullah, mimi hapa ninasimama usiku. Sio amesimama mambo mengine, amesimama kuswali, amesimama ibada usiku huu mmoja. Maswali haya Mtume anauliza salatu al-fajr. Ndugu yangu yupo Uganda, anaitwa Abu Shuaib, amefika pale anasema, ustadhi, kuna maajabu alfajiri, watu wanaambiwa toweni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Salatu al-fajr, watu wanaambiwa toweni sadaka. Sisi leo huku, hebu amka salatu al-fajr, baada ya swala, ambia jamani, toweni kwa ajili ya Allah. Watu watashangaa, sasa tufanya kazi wapi? Tutatoka kulala sisi. Kwa hiyo maswali haya ya Mtume kwa masahaba zake na Abubakar Siddiq kuyasema yote kwamba mimi nimefanya, mimi nimefanya, mimi nimefanya, ni kwa sababu Abubakar yeye imani yake ilikuwa safi kwa Allah tabaraka wa taala, ikawa imani hii inamuelekeza kwenye kuyatekeleza matendo mema. Kwa hiyo tutakaposahihisha akida zetu, yale matendo yote ya kumridhi Allah tabaraka wa taala yatakuwa kwetu ni mepesi. Mwenyezi Mungu atafanya mepesi kwetu. Wallahi, itafika wakati wa swala kama vile Mtume akimwambia Bilali, ya Bilal arihna bisalatin, ewe Bilali tupe furaha kwa swala, bimaana adhini, tusimame kwenye kuswali, nyoyo zetu zipate furaha, tupige roho pasi. Kumbe roho ya Muislamu inapigwa pasi kwenye safu ya swala. Roho ya Muislamu inasahau ugumu wa uchumi inapoingia kwenye swala. Roho ya Muislamu inasahau dhiki za ulimwengu inaposujudu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Lakini hebu tuzunguke mitaani mwetu, bwana nenda kapige roho pasi, yuenda wapi? Yuenda Mtambwe Beach, yuenda Bamburi Beach, ama yuenda Ukunda huko chini huko ufuoni, akaangalie uchi, hata apige roho pasi. Eti amekwenda kuondoa stress kwa kuangalia uchi. Shafi'i rahimahullah, Imam Shafi'i anasema shakautu, nimeshtakia mimi liwaqii sui hifdhi, kwa mwalimu wangu Waqii, ubovu wa hifdhi yangu, kufisidika kwa kuhifadhi kwangu. Fa arshadani ila tarki lmaasi, mwalimu wangu akanielekeza kwamba niache maasi. Hebu tusikize hayo maasi ya Imam Shafi'i ni yapi? Alikuwa njiani akauona muundi wa mwanamke tu, babu jicho moja akaregesha kando, ule muundi ndio maasi anapelekea yeye asihifadhi nini? Masomo, asihifadhi Qur'an, apate ugumu wa kuhifadhi ahadithu Rasul. Sisi leo tunauendea ule uchi hasa, mtu atoke akaangalia uchi hivi mpaka atosheke, yani roho itosheke. Akifika nyumbani ana imagine ahali yake na alichokiona ni tofauti, ahali yake mke wake na alichokiona baharini ni tofauti, ni tofauti. Ikishakuwa ni tofauti, Imagination yake inakimbia kule baharini alikotoka, mke wake anamwona kawaida, alafu anasema mie sina nguvu za kiume bana. Watukufu Islam, mwanachuoni huyu anatuambia kwamba imani ya Muislamu ikiwa mzuri inamwelekeza na kumsukuma kwenye matendo yaliyokuwa mema. Kwa hiyo hili ikawa ni kusudio la kuzungumzia masail ya ulimwengu wa majini na sheitani, ili tupate kusahihisha imani zetu sisi jamii ya Mijikenda. Sisi tunazungumzia kwa sababu wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumi, Allah anasema hatutumi mjumbe yeyote, tunapomtuma tunampeleka kwa ndimi za watu wake. Kwa hiyo sisi ambao kwamba ni jamii ya Wadigo tunatakiwa kuambizana yale mambo ya Wadigo, kwa sababu hayo ndio tunakuwa kafiri nayo. Haina haja tuzungumzia hapa Manat, Uzza, Hubal kwamba hawa ni masanamu walikuwa wakiabudiwa kwenye mji wa Maka, na sisi tuna masanamu yetu huku. Sijui kinaeleweka hiki. Kupata kwamba eti kuna sanamu pahali hapa limewekwa watu wanalichinjia na kuletea nadhiri mbalimbali ni vigumu, lakini sisi tuna shirki za kivyetu. Hizo shirki zetu sasa lazima tuziguseguse kadri alivyotufahamisha Allah tabaraka wa taala. Kusudio ni kusafisha imani zetu sote. Ndio maana tukachukua fursa hii kukumbushana yale mambo ya sheitani wa kijini. Ikiwa leo tupo kwenye sehemu mimma khuliqat ljinni, kitu gani ambacho kwamba Mwenyezi Mungu alikitumia kama material ya kumuumba kiumbe jini? Na tufahamu wa anna liijadihim ghayatun udhma, kule kupatikaniwa kwa viumbe hawa na kuumbwa kwao kuna lengo kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wahiya al-ibada, nayo ni ibada peke yake. Kule kuumbwa na kuletwa kwa majini ulimwenguni sio kusudio lingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliviumba viumbe hivi liyabuduhu, ili vipate kumwabudu Allah. Sio kwamba Mwenyezi Mungu amevileta duniani tuviabudu sisi, la. Mwenyezi Mungu atuambia ndani ya sura Saba ukurasa wa mwisho, aya ya juu kabisa kwenye ukurasa huo, wa yauma yahshuruhum jamia thumma naqulu lilmalaika thumma naqulu lilmalaika ahaulai iyyakum kanu ya'budun qalu subhanak anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna aljinna aktharuhum bihim mu'minun. Aya hizi mbili za Suratu Saba ukurasa wa mwisho, Mwenyezi Mungu anasema wa yauma yahshuruhum jamia, na ile siku Mwenyezi Mungu atakuja kuwafufua wote, malaika, majini, wanadamu na viumbe vingine vyote, Mwenyezi Mungu avifufue upya. Thumma naqulu lilmalaika, kisha Mwenyezi Mungu asema, kisha tuseme kuambia malaika, ahaula iyyakum kanu ya'budun, je, enyi malaika, hawa watu walikuwa wakikuabudu ni nyinyi? Kwa sababu kwenye sahifa na kurasa na vitabu Mwenyezi Mungu akiangalia hivi, hakuna ibada yake iliyotekelezwa illa qalil, isipokuwa vichache tu. Sasa atawauliza malaika, kwani hawa wanadamu ibada yao waliitekeleza kwa ajili yenu? Qalu subhanak, malaika watasema, e Mola umetakasika, Allah umetakasika, haunaga mshirika kwenye ibada. Anta waliyuna min dunihim, we Mwenyezi Bal kanu yaabuduna aljinna, malaika anamwambia Allah, hawa watu duniani walikuwa wakiabudu majini. Kauli ya nani hiyo? Ya Jibril. Kauli ya nani? Mikail. Kauli ya nani? Malakul maut. Malaika wote wanamwambia Allah, hawa watu duniani wao walikuwa wakiabudu majini. Aktharuhum, tena wengi wao katika hao wanaoabudu majini, bihim mu'minun, kwa hayo majini walikuwa wameyaamini sana, yakisema wanatekeleza, yakitisha wanatishika, wanayaamini mno. Aya hizi zinatuonyesha kwamba duniani kuna watu wanaabudu nini? Majini. Manhum, ni kina nao, ni kina nani hao? Watu wa rohani, watu wa subiani. Nikitaja hivi watu labda wanaweza kashtuka, kila siku ni hivyo hivyo tu. Hayo hayo. Akishasema kwamba anataka nazi kavu iliyoanguka yenyewe itatafutwa nazi kavu iliyoanguka yenyewe. Akisema nataka marashi, yatatafutwa marashi. Akisema nataka udi, italetwa udi. Hadha huwa al-ibada. Ibada yao ni kule kuwatii wanachokisema majini na kuamini wanachokieleza. Baada ya kwamba mtu amepagawa kisha akasema shida yote hapa kwenye boma lenu ni ABCD, kuna kadha na kadhaa, kuna fulani asababisha haya, yale maneno yaliyopagawa tukiyaamini ndio yale maneno ya jini yaliyoaminiwa. Aktharuhum bihim mu'minun. Hiyo ni suratu Saba. Kwa hiyo kinachozingatiwa malengo ya Mwenyezi Mungu kuwaumba majini, al-ibada, ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Hadha huwa al-ghaya, hili ndilo lengo la Allah tabaraka wa taala. Ama sisi ambao leo tumewachukua viumbe hawa kuwatekelezea taa na ibada, tumemkufuru Allah tabaraka wa taala. Suratu Al-Kahf aya 59, Mwenyezi Mungu anasema wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinn fafasaqa an amri rabbih afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimina badala. Ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal ard wala khalqa anfusihim wama kuntu muttakhidhal mudillina aduda. Aya zingine mbili, 59 na 60. Mwenyezi Mungu anasema, na pale tuliposema kuambia malaika, enyi malaika, sujudu li Adama, msujudieni huyu Adam takriman, kwa heshima, sio ibada. Msujudieni Adam kwa kumtukuza, laisa ibada. Fasajadu illa iblisa kana minal jinn, anasema malaika wakasujudu, lakini Ibilisi alikuwa pamoja na malaika kwenye safu za malaika mbingu ya dunia. Yeye hakusujudu, akaikana amri ya Allah tabaraka wa taala, hakutaka kujua hekima yake nini, yeye basi tu. Fafasaka an amri rabbi, akaasi na kuivunja amri ya Mola wake. Allah anauliza, afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliya? Sasa inakuwaje leo nyie watu, nyie Waislamu, enyi binadamu, mnamchukua Ibilisi na ndugu zake na kizazi chake kwamba hao ndio wasimamizi na vipenzi vyenu? Kwa sababu rahani ni katika jamii ya Ibilisi, Subiani ni jamii ya Ibilisi. Sasa inakuwaje leo huyu aliyekataa kuitii amri ya Allah tabaraka wa taala akamuasi Mola wake Nyinyi na kizazi chake kwamba ndiye msimamizi wenu wa mambo yenu. Wahum lakum adu, na wao kwenu nyinyi ni maadui. Yaani Mwenyezi Mungu anaweka wazi kwamba nyinyi wanadamu, huyu Ibilisi na kizazi chake chote kwenu nyinyi ni maadui. Sasa Allah anatuambia ni maadui zetu, kisha sisi tunasema mimi na jini mzuri, mi shetani wangu ni mno yule. Sasa ndugu zangu, aliyemuumba anatuambia ni adui, aliyewaumba anasema kwenu nyinyi hao ni kina nani? Ni maadui zenu. Alafu sisi tunarudi tunageuza ule uadui aliotangaza Allah tabaraka wa taala, tunadanganyana kwenye boma zetu na miji yetu na sehemu zetu ya kwamba bana, huyo mnyama ni mzuri huyo, hujamfanyia mambo yake tu, na mambo yake anataka tu, na mnyama mzuri mzee. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huo ni msiba kwamba watu wamekaa wanaambizana kwamba una shetani mzuri, mnyama wako au wanyama wako ni wazuri. Naam, na Mwenyezi Mungu na anatangaza ndani ya Qur'ani, wa hum lakum adu, hao mashaitani wote na ibilisi wao ni adui kwenu. Afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliya, mbona inakuwaje leo nyinyi mnamchukua ibilisi na kizazi chake kwamba ndio msimamizi wenu, rafiki? Bisa lidhalimina badala, anasema basi ni badali gani kwa washirikina waliojifanyia hii? Ni kitu gani cha mbadala walichokibeba wasiomwamini Allah tabaraka wa taala? Ma ashhadtuhum khalqa samawat wal ard, hawa sikuwashuhudisha mimi Ibilisi na kizazi chake, sikuwaleta kwa mashahidi hawa kabisa kwenye uumbaji wa mbingu na ardhi kabisa, sikuwaleta kwamba nyie shuhudieni naumba mbingu na ardhi, wala khalqa anfusihim, wala hata nilipokuwa nataka kuwaumba wao wenyewe sikuwaambia na kuumbeni mimi. Wama kuntu muttakhidha almudillina aduda, na wala mimi Mola wenu kamwe siwezi kuchukua mtu mpotofu kuwa msaidizi wangu. Sasa ikiwa Allah hawezi kuchukua mtu dhalim mpotofu kwamba msaidie mambo awe msaada fulani, la, mbona sisi tuchukue madhalim? Mbona sisi tuchukue mashaitani wa kijini walinde boma zetu, walinde shamba zetu, walinde mali zetu, walinde. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Leo kuna family ulinzi wao ni wa majini, boma zao zimetawalwa na mashaitani wa kijini, shamba zao zimetawalwa na mashaitani wa kijini, na wao ndio sababu ya kuwaeka. Walienda wakaenda wakatafuta kwa kila gharama, kwa kila hasara, kwa kila kufilisika, lakini aeke kitu kwenye boma lake. Sasa Allah anasema wama kuntu muttakhidha almudillina aduda, hata kama nikutafuta msaada basi mimi siwezi kutafuta msaada kwa watu wapotofu hawa. Watukufu Islam, lengo la kuumbwa kwa mashaitani wa kijini ni ibada ya Allah tabaraka wa taala, wala sio sisi tuwaabudu mashaitani wa kijini. Ibada ya majini ni kuwatii wanachokisema na kuwaeka kwamba wanatulinda na kutaka msaada kwao wa kizazi baada ya sisi tumekosa kuzaa. Labda Mwenyezi Mungu amekupa mtihani wewe au mimi ya kuchelewa kupata mwana, ukaenda kutafuta watoto kwenye makundi ya majini, ukaenda kutengenezewa ili uweze kupata mtoto. Yote haya ni masaili yanayovunja akida ya Kiislamu. Qala kathiru min alulama, wengi kati ya wanachuoni wa tafsiri wanasema khuliqat aljinnu qabla Adam alayhi salam, waliumbwa majini kabla ya Adam alayhi salatu wassalam bialfai am au sana, kwa Cha miaka 1000. Majini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaumba wakaishi duniani kwa kipindi cha miaka 1000, ndio akaja akaumbwa Adam alayhi salatu wassalam. Wa kana qablahum fil ard hinnun wa binnun, na kabla ya Mwenyezi Mungu kuwaumba majini kwenye ardhi hii kulikuwa na viumbe aina mbili. Kulikuwa na viumbe vikiitwa hinnun na cha pili kiitwa binnun. Viumbe hivi vilikuwepo kabla ya kuumbwa kwa majini, na Adamu alayhi salatu wassalam Mwenyezi Mungu alimuumba baada ya kuumba majini kwa kipindi cha miaka 1000. Fasallata Allahu aljinna alayhim faqataluhum, hawa viumbe Hinnu na Binnu Mwenyezi Mungu aliwasalitia majini. Alipowaumba majini akawasalitia majini viumbe hawa, wakawaua Hinnu na Binnu baada alfasadi fil ardh, baada ya kuleta ufisadi kwenye dunia. Mwenyezi Mungu akabadilisha, akawaumba majini, wakafagia hawa, wakaishi majini. Majini walipoleta fasadi, Mwenyezi Mungu akawatuma malaika, nao wakafagiliwa kisawasawa, akabaki Ibilisi laanatullah alayhi, akiwa kijitoto kichanga kikabebwa na malaika, wengine wakatorokea sehemu za maficho waliobakia katika majini. Kilipofika mbele ya Allah, Mwenyezi Mungu afadhali mngekimaliza hiki hata kabla ya hao wakubwa zao, lakini mada kimefika huku kiacheni. Ingekuwa sahlan mngemfagia huyu huko duniani badala mlete huku. Kashafika kotini huku, mwacheni. Bimaana Ibilisi ni kwa Allah anataka afagiliwe huku na malaika badala abakia apelekwe wapi? Mbinguni. Lakini maadamu kashafika mbele ya haki, mwacheni. Nafikiri mmeelewa. Kashafikishwa kotini, basi hakuna kesi, mwacheni, atadili na mahakama. Wasakanuha ba'dahum bisababi ma ahdathu, majini wakawaua Binnu, Hinnu na Binnun, wakaishi wao kwenye ardhi hii baada ya kile ambacho kwamba viumbe wale wawili walisababisha kwenye ardhi hii. Anwa'ul jinn thalatha, sampuli za majini ni tatu. Kuna jannun, hadha abul jinn. Qur'ani inapotaja jannun, maana yake ni yule wa kwanza katika majini aliyeumbwa na Allah tabaraka wa taala kupitia miale ya moto, ndio huyu. Wa jinnun, kisha kuna jinnun. Jinnun ni yule jannun akawatoa hawa sasa, akazaa hawa wanaofuatia sasa kina Ibilisi na wengineo. Wa shayatin, kisha kuna mashaitani. Wala khilafa anna alkullu khuliqu qabla Adam, wala hakuna tofauti yoyote ya wanachuoni wala arai mbalimbali isipokuwa kauli ni moja ya kwamba majini wote waliumbwa kabla ya Adam alayhi salatu wasalam, wote. Fa amma aljannu, ama huyu jan wa kwanza, fafihi thalathatu aqwalin, kuna kauli tatu. Ahadaha, ya kwanza yake, annahu abul jinni, ya kwamba yeye ndiyo baba wa majini wote. Rawahu Abu Salih wa Dhahak an Ibn Abbas wa huwa makhluqu min nar, ameipokea Abu Salih na Dhahak kutoka kwa Ibn Abbas ya kwamba huyu jini huyu wa kwanza ambaye anaitwa Jannun, yeye ndiye aliyeumbwa na Allah.